Ushabiki wa wagombea wanaotangaza nia ya kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, badala yake wawapime kulingana na sera na uadilifu wao katika jamii. Lengo ni kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao wanatoa viongozi wenye sifa, uwezo, maadili na uadilifu na uaminifu ili taifa liendelee kupiga hatua kimaendeleo katika sekta na nyanja mbalimbali. Taarifa zaidi naye Emmanuel Michael.
Ni katika safari yake kuelekea mikoa ya kanda ya Ziwa kwa ziara ya siku 28. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana akakutana na wana CCM mjini Singida na kuzungumzia juu ya wimbi kubwa la wanaojitokeza kutangaza nia ya uongozi na kuchukua fomu kuomba uteuzi.
Mwaka huu mwaka wa uchaguzi, na wasihi ndugu zanguni watakaojitokeza kwenye udiwani, ubunge wengi, urais mmeona wako wengi, kweli si kweli? Sasa mmeanza kushindwa hata kuhesabu. Kila siku mnasikia huyu anatangaza nia, huyu anachukua fomu, wengine nadhani mnauliza huyu naye ni nani? Kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mtu.
Hata hivyo, amesema njia pekee ya kupata mgombea sahihi na anayekubalika na wananchi ni kuacha ushabiki, badala yake kuwasikiliza kwa makini na kupima nia na sera zao kulingana na nafasi wanazoziomba.
Tufanyieni tathmini sisi viongozi tunaowaomba kura, kama kweli tuko kwa ajili yenu au tunaomba kwa ajili yetu. Tuko tayari kuwatafutia ninyi huduma na chakula au tunaomba nafasi kwa ajili ya ulaji wetu? Pimeni. Na nawasihi wananchi, tusichaguane kwa ushabiki.
Wito wangu ni kwamba wana CCM, tembeeni kifua mbele. Chama chenu kinapendwa, kiko imara, hakuna tabu, tumejipanga vizuri, tutatoa wagombea wazuri watakaouzika na mambo yetu hakuna.
Katika ziara hiyo ya kanda ya Ziwa, katibu mkuu wa CCM anatarajia kutembelea mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza kukagua utekelezaji wa ilani ya mwaka 2010 na kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili wananchi. Mimi ni Emmanuel Michael wa Star TV.